Hakuna kitu kama one term kwa katiba. Ule mtu anasema one term hajasoma katiba. Katiba imesema two.
Welcome back, ladies and gentlemen, and thank you very much, guys, for your greatest support. Now, fellow Kenyans, I don't want anybody to say that maybe I'm against a certain community or I'm tribalistic. But in this video, you as a person, you're going to get to know what I'm trying to say. You know, it is very much dangerous for a leader to speak ill about another tribe or another part, let me just call another tribe. In this video, I've got two stories to talk about. Number one, I want us to talk about Oscar Sudi saying that wanaume wa Kikuyu hawana nguvu ya kiume. Because that is exactly what he said. That wanaume wa Kikuyu hawana nguvu ya kiume. Wanawake wao wanazaa na Wakalenjin, wanazaa na Waluhya, wanazaa na Wajaluo. That all the children that Kikuyu men have, they are not theirs. Wanawake wao wanaenda wanazaa na wengine huko, alafu baadaye wanawake wanaachwa na watoto. So it means that Kikuyu men don't know how to take care of their women. They don't know how to, like they hawana hiyo nguvu ya kiume. They are not, how do we call it in English? I'm looking for a better word to say, to use, but maybe you can tell me that at the comment section. And number two, I've also had Sang, Governor of Nandi, trying to bring Uhuru Kenyatta into the story, into the mix-up of the demonstration, the June 25th demonstration, talking about, you know, I've been trying to wonder about these people. So I want us to first start by listening to Oscar Sudi. And then after listening to Oscar Sudi, we also listen to Governor Sang. And then now we get deeper into the discussion and talk about all these things after you've known what we are going to talk about. Let us listen to Oscar Sudi first.
Unajua hata nyinyi watu wa mlima mnajifanyanga saa zingine ati nyinyi wajuaji. Wacha niwaambie msikie. Ni ile tu mnatushindianga tu kitu moja. Hata watoto wengi mko naye ni ya Wakale, ni ya Waluhya, ni ya Wajaluo. Mnajifanyanga tu hapo. Ile kitu mnatushindianga tu ni kwa sababu mkishapata mtoto mnapea jina na anakaa na mama, mnasema ni wenu, na ati namba yenu iko juu. Watoto wengi ni wetu bwana.
Now, that is Oscar Sudi. That is story number one. You heard Oscar Sudi saying that wanaume wa Kikuyu hawana nguvu. Wanajifanya hapa na pale lakini hawana nguvu ya kiume. So how do you determine or how would you know that your fellow man hana nguvu ya kiume? You know, these things that these guys keeps on talking about in public, I normally say that as a leader, you really need to find things that you can talk about in the public domain. Because there are a lot of people that are looking at you. Kuna watu wengi sana ambao wanakuangalia, kuna watoto ambao wanakuadmire. So if kids can admire you and then now you behave like this, you behave as if you don't care, you behave as if yani you are, I'm trying to look for a better word to use. Does it really make sense? Seriously. As a person, I don't see it making sense, and I don't think that that is the right direction that people are supposed to go to. Mimi sidhani kama hiyo ndio njia mwafaka ambayo watu wanapaswa kufuata. More so when a leader now is trying to talk about sexual things that other people are having. Wewe ulijuaje kwamba wanaume wa Kikuyu hawana nguvu? Kwani uliwapa bibi yako wakajaribu? Eh? Uliwapa bibi yako wakajaribu, bibi yako akakuja akakupa ripoti kwamba ai, wale majamaa hawana. Na hata kama ulipea bibi yako huko, ulipeana bibi yako huko, you didn't give every Kikuyu man. Not every Kikuyu man tested your wife. Not every Kikuyu man tested your girlfriend or maybe any lady that you knew. Eh? Furthermore, Kalenjin, they don't marry from out of the tribe. No, tell me a Kalenjin who was married out of his tribe. Or hakuna. If it happens, inafanyika in a very few people. But it never happens. It's not that easy. So hii tabia ya kuwewe, this is why knowledge is very much good. Knowledge is very much good. You need to have knowledge. Like kusoma. Unaona kusoma? Kusoma ni mzuri sana. Kwa sababu mtu akisoma ndio anajiepusha na mambo kama, mtu akisoma ndio unasikia anatokana na mambo kama, there are some of the things that you can't talk about ukiwa umesoma. Mambo na sexual things, mambo na sijui kuzaa, you can't talk about those. This issue of being obsessed with Kikuyus to a point that now you are getting into their marital status, I don't, seriously. And then unasikia governor pia analeta. So let's talk about the second story of Governor Sang talking about Uhuru Kenyatta. And this is what he said.
We are now realizing that the former president of the Republic of Kenya, Based on the tribal utterances that he is making, he is beating drums of war, to including preparing maandamano on 25th of this month. Maandamano ambayo amesema finance bill haina shida kwa sababu tuliwaonyesha haikuwa na shida. Lakini wamesema hata kama hakuna shida kwa finance bill, tunakutana kwa maandamano. What is this maandamano that is going to be undertaken on 25th? What is the agenda? The truth of the matter is that wanataka kuleta watu kwa maandamano, they will get goons to come and fight, and before you realize, it is a curtain raiser for chaos in 2027. Your Excellency, Professor Kithure Kindiki and the President of the Republic of Kenya, William Ruto, you have the cardinal constitutional responsibility of ensuring that Kenya is safe and stable. You must travel every mile to ensure that the security, stability of our country is secured. Na yule mmoja ambaye anajaribu kukoroga na kuharibu hiyo amani running into the next election, you must not spare any resources and any law and any mechanism to ensure that it is brought down. So Your Excellency, we support you 100%. Thank you for visiting us. We will continue supporting this government as we move forward to the next level. Ndugu yangu.
Now, I have a question to the governor. Uhuru Kenyatta ndiye aliambia maGen Zs waende wafanye demonstration back in 2024. Because according to him, he's saying that Uhuru is beating drums of war. He is the one orchestrating maandamano. Umesikia Uhuru Kenyatta akizungumza hata kuhusu maandamano? No, umesikia Uhuru Kenyatta akiambia watu kwamba okay, endeni maandamano ama msiende maandamano? Why is it that these people want to complicate things? Eh? Wewe mwenyewe umekula Nandi yote ukamaliza. You are a governor. Wewe mwenyewe umekula Nandi yote. You had yesterday, the other day you had, was it Cherargei? Cherargei saying that his governor amegeuka public mourner. Anafuatana na watu huku na pale, hapa na pale, akienda matanga. She is the one that was being talked about. Eh? Haizi akaenda Senatorial Committee for grilling kwa sababu amebakia kuwa public mourner. You know, these guys, instead of solving public problems, problems that are affecting people, they're talking about issues. Like, we have issues here. We have problem of education. We have issue of health. But then these guys can't talk about this. The only thing that Ruto's government wants to do is to put tribal narrative into our heads. We can't buy that public. We can't buy that thing, that mindset. People, these guys want to put a lot of tribalism into people's minds. Eh? They are failing to understand that right now watu wanaelewa sana. People understand the kind of game that they are doing. That is why unasikia Kithure Kindiki akisema kwamba there is nothing, there is no constitution for one term. So according to Kithure Kindiki, our Kenyan constitution only allows two term, kwamba hakuna rais yote ambaye anapaswa kutoka kwa ofisi, lazima achaguliwe mara mbili. That is according to Kithure Kindiki.
Hakuna kitu kama one term kwa katiba. Ule mtu anasema one term hajasoma katiba. Katiba imesema two, katiba imesema two term. Ya kwanza ni ya kuleta programs na kuleta policies na kuleta marekebisho na kuleta ile miradi ambayo inaambatana na ruwaza ya huyo kiongozi. Term ya pili ni ya kukamilisha. Anybody speaking about two term must know they are undermining the constitution of Kenya. Kwa sababu katiba imesema term ni ngapi? Term ni ngapi? Kwanza hii two term imeanza juzi. Katika katiba ya zamani hakukuwa hata na limit. Ndio uliona ule mzee alikuwa hapa 24 years. Moi karibu akuwe long term. Lakini sasa tuko na katiba ambaye tunaheshimu. Lakini hiyo katiba imetuambia hakuna rais, kulingana na katiba, hakuna rais anaweza kuanzisha na kukamilisha mambo ya maendeleo ya nchi na miaka 5. Ikasema kuwe na two term.
Anyway, I don't know why I'm only hearing, by the way, you know, I'm only hearing hii mambo na maandamano kwa viongozi.
They are the people that are talking this demonstration here and there. Hao ndio wanaimba hii mambo na maandamano. Hakuna mtu mwingine, by the way. Hakuna mtu mwingine ambaye anazungumza kuhusu maandamano. Ni wao tu ndio wanasema maandamano, maandamano here, maandamano there. No one is talking about maandamano apart from them. They're the ones that are singing hii mambo na demonstration, hii mambo na maandamano hapa na pale. I don't understand. I literally don't understand why they're the ones that are talking about this demonstration. Anyway, I would like to know what you think at the comment section, fellow Kenyans, but please don't forget to tell me where you're watching this video from and how these videos are reaching you. Until we meet again, I have been your host, Boniface Owino. Bingo.